Tunapoendelea ni vizuri tuweze kuwa na neno la maombi, na baada ya maombi basi tutakuwa na ule ujumbe ambao tayari umetambulishwa. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa sababu neema yako inatosha katika maisha yetu ya kila siku. Nakushukuru kwa sababu unazungumza na watu wako kutoka mahali hapa katika redio yetu Zenji FM 96.9 kutoka visiwa vya Unguja. Jina lako libarikiwe kwa sababu naamini unawafikia watu wako kupitia neno lako, kama vile yule akida alivyosema, sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Nami nitakapokuwa na nena neno lako siku ya leo, mahali kokote ambako kutakuwa kuna udhaifu, mahali kokote ambako kutakuwa kuna ugonjwa, mahali kokote ambako kutakuwa kuna shida yoyote, Mungu ukaingilie kati na ukakutana nayo kwa jina la Yesu. Tunapoangalia juu ya nguvu ya sadaka, mkono wako Bwana ukahusike moja kwa moja, uweza wako Bwana ukahusike moja kwa moja, ukuu wako Bwana ukahusike moja kwa moja, ili kuleta matokeo chanya, matokeo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tunaamini ya kwamba maisha yetu yana nafasi kubwa mbele zako pale ambapo tunayajua yatupasayo kufanya. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi msikilizaji, Mungu akubariki sana. Kumbuka ninayezungumza nawe wakati huu mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, Bishop Gaudence Pius Mihungo. Natokea huduma ya Deeper Life hapa Zanzibar, tuko katika eneo la Miembeni, na leo nazungumza kutoka Zenji FM 96.9 kutoka visiwa vya Karafuu, visiwa vya Zanzibar. Basi napenda nizungumze na wewe ujumbe wa maana sana katika maisha ya kila siku. Nataka kuzungumza juu ya nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Tunapaswa kujua nguvu ya sadaka. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini tunahimizwa kutoa sadaka? Ina nguvu kiasi gani? Lakini sio tu nguvu yake, lakini pia matokeo yake. Ina matokeo gani? Kwamba sadaka ninazozitoa katika ibada za kila Jumapili au katikati ya wiki, sadaka ninazozitoa kwa jamii, labda kwa maskini, kwa wajane, kwa yatima, kwa watu ambao ni marafiki wenye mahitaji mbalimbali, zina nguvu kiasi gani mbele za Mungu, na zina matokeo gani, na zinaweza kuleta nini au kusababisha nini katika maisha yetu? Hilo ndio ambalo nataka nizungumze siku hii ya leo. Basi nitaanza kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10, na nitasoma mstari kuanzia wa kwanza tu mpaka mstari wa 4, na mistari mingine pengine tutaendelea baadaye, au utajisomea kwa muda wako mpaka mstari wa 8. Lakini nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa, sikiliza sasa, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Sio kwamba alikuwa mtoa rushwa. Biblia inasema alikuwa anatoa sadaka kwa watu maskini wenye mahitaji, na sio sadaka ambazo ungechukulia za kijuujuu. Biblia inasema sadaka nyingi. Na pia Biblia inaendelea kusema na kumwomba Mungu daima. Alikuwa sio tu mtoaji alafu amenyamaza, anasubiri tu thawabu, anasubiri matokeo. Alikuwa mtoaji pia muombaji mbele za Mungu. Alikuwa muombaji, muombezi ambaye anaomba kwa ajili ya mahitaji ya familia yake, anaomba kwa ajili ya kazi yake, anaomba kwa ajili ya taifa lake, anaomba kwa ajili ya jamii iliyowazunguka. Biblia inaendelea kusema katika mstari sasa wa 3, akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Nataka ugundue mambo kadhaa hapa. Kilichomvuta malaika kuja kuleta huduma maalum kwa Kornelio yalikuwa ni mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, malaika ametaja juu ya sala, yani maombi. Anamwambia sala zako, dua zako, maombi yako na sadaka zako zimefika juu, zimefika madhabahuni kwa Mungu, zimefika kwenye kiti cha enzi kwa Mungu. Na kwa sababu ya kujitoa kwako kwa maombi, kwa sababu ya kujitoa kwako kwa matoleo, kwa sababu ya kujitoa kwako kwa sadaka zako, mimi sasa nimetumwa. Kumbuka huyu ni malaika ambaye alitumwa Kuja kwa Kornelio maalum sana kwa ajili ya kujitoa kwake. Hii ndio maana nataka nikwambie siku ya leo, tunapoangalia juu ya nguvu ya sadaka na matokeo yake, ushaanza kupata picha ya kwamba kuna matokeo chanya pale ambapo tunajikita vizuri, tunadumisha vizuri utoaji wetu mbele za Mungu, lakini pia tunapojikita na kudumisha maombi ya kila siku mbele za Mungu. Biblia inasema yanafika juu, yanafika katika madhabahu ya Mungu, yanafika katika kiti cha enzi cha Mungu, na Biblia inasema ya kwamba inamsababisha Mungu amtume malaika maalum kwenye familia yako.